Asante Mama Mweti. Bwana asifiwe sana. Nitaomba uvumilivu, manake sitaenda kwa haraka, nitaenda tu kwa polepole, lakini nitaomba uvumilivu, nisikize. Bwana asifiwe sana. Ujumbe ninaoenda kuhubiri leo, nilihubiri miaka quite a number of years imepita, na sikufikiri nitarudia, lakini kuna mambo imefanya nifikirie, nikaona that message is appropriate even today. Bwana asifiwe sana. I wish ningelikuwa na ujumbe wa kubariki tunapomaliza mwaka na sio ujumbe wa kukemea, but sometimes you cannot avoid some things. Tafadhali fungua Biblia yako katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Tutasoma mistari miwili na utaelewa ujumbe wangu. Waefeso sura ya 4 na tutasoma mstari wa 25 na wa 28. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 25 unasema hivi. Ephesians chapter 4 verse 25. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Nitarudia tena. Basi uvueni uongo. Wewe unastahili kutoa uongo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Tuangalie mstari wa 28. Mstari wa 28 inasema hivi: mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Ufanye kazi na mikono yako mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Mwibaji asiibe tena. Bwana asifiwe sana. Kanisa nasema Bwana asifiwe sana. Unajua, ninapokuuliza swali na mimi nakujua kama Mkristo, natarajia unaniambia ukweli, na mara nyingi I don't check you out, manake I believe you are a Christian, na vile umeniambia ni kweli. Nikikuuliza swali direct na unanijibu, I normally don't check you out because as a Christian ninaamini kile umeniambia ni ukweli. So wakati kwa bahati mbaya ninagundua umenidanganya, what do I feel about you? Na kesho nitakuona namna gani? I cannot trust you. Siwezi kuamini tena. Hii maandiko tumesoma haikuandikiwa watu wale wako kule nje, inaandikiwa watu wameokoka. Kanisa la Efeso ni watu wameokoka, ni kama kanisa la Bulbul. Bwana asifiwe sana. Na ndio wanaandikiwa, nasema wewe ulikuwa unazungumza uongo, wacha. Stop it. Umeokoka sasa, ulimi wako unastahili kuzungumza ukweli. You are saved. Mambo ya uongo na wewe yanastahili kuwa yamewachana kabisa. Katika Yohana 8:44, usifungue, John 8:44. Yesu anasema ya kwamba shetani kutoka mwanzo ni muongo, na kile anazungumza ni uongo, na yeye ndiyo baba ya uongo wote. He is the author of all lies. So unapozungumza uongo, ni nani anakusaidia kuzungumza? Ni Mungu? Surely not. Mtaje ni nani? Mtaje. Asante. Sisi tumeokoka. We have nothing to do with the devil. Sisi ni wana wa Mungu.
Unajua Wakristo hawaoni kama kudanganya ni serious, you know? Unaweza kujitetea kidogo kidogo. But God takes lying very seriously. In fact, it is very serious before God. Anania na Safira, Acts chapter 5. Anania na Safira wameuza shamba, wakagawana pesa na wakalete sehemu shambani. I mean kanisani. Kama kawaida wamama huchelewa. So Anania ndio anakuja kwa ibada kwanza. Amemwambia Safira bibi yake, wewe kuja baadaye. Sijui kwa nini wamama huchelewa. Hata mkishatoka kwa gate, hey, hey, ambweka, ambweka, amerudi tena. Sasa unabaki ukisema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Anakuja, anasema sasa tunaweza kwenda. Alafu anasema, oh, simu yangu. Hallelujah. Wamama muokolewe na kuchelewa in the name of Jesus. 2025 mtakuwa mnatutangulia. Hata mkisema amen, sema amen na afya. Wamama mtaokoka 2025 kwa kuchelewa. Na mnunue saa. Bwana asifiwe. Anania amekuja. Ibada ishaanza tayari. Of course hata Safira atakuja baada ya praise and worship. Atakuja wakati matangazo yameisha. So Peter anamwangalia Anania akilete zile pesa. Na anamuuliza Anania, ile shamba mliuza, hii ndio bei yake? Unajua angelimwambia no, tuliuza milioni 3. Lakini tumetumia milioni 1, tumeleta milioni ngapi? Si ilikuwa ni yake? It was his. Lakini akasema tuliuza hivyo, tuliuza milioni 2. Roho wa Mungu akamzungumzia Peter. Akamwambia huyu mtu anakudanganya. So Peter akamwangalia Anania. Akamwambia wewe unafikiri unadanganya mwanadamu. But the truth is, hapa umesimama, you are cheating the Holy Spirit. Aliposema hivyo tu, kusema hivyo, Anania chini amekufa. He's dead. Unajua tunafikiri uongo ni si mbaya, but it is a deadly disease. Ya kwamba Anania alikufa si kwa kuua mtu, si kufanya usherati, sio ulevi, uongo. Aliuliwa na uongo. That's how serious lying is. Wapendwa, hiyo ulimi ya uongo tutoe. When I ask you something, tell me the truth. Hata ni heri unyamaze, useme hiyo siwezi kujibu. Sio lazima ujibu kila kitu. Kuna vitu vingine very personal. Unaweza kuamua to answer or not to answer. Tuko pamoja? Niliwaambia story wakati mmoja, mimi nimekaa kanisa ya Eastleigh, nilikuwa usher. Ndugu mmoja amekuja akaniambia, Mweti, tukimaliza ibada usiende, nataka kukuona. Nikasema sawa. Tumefanya ibada, tumesema neema, tunapotoka natafuta huyo ndugu, manake aliniambia tuonane. Yeye ndiye ananitafuta kushinda vile namtafuta. Akanishika mkono akaniweka kando. Alafu akachukua rafiki yangu mwingine tulikuwa tunafanya ushering naye, akamshika akamleta hivi. Akaniuliza, unajua ndugu anaitwa fulani? Huyo ndugu alikuwa wa kanisa lingine, but a very close friend of mine. Unajua ndugu fulani? Namwambia ndio. Unajua kwake? Najua. Tafadhali nipeleke kwake, ninahitaji kidogo kidogo. Na alikuwa anazungumza akismile, hata sikuwa nafikiria kuna kama, twende twende. Kajua huyu jamaa huenda akatoka lunch. Bwana sana. Katuingiza kwa gari yake, tukaenda. Nikamwambia piga kona hivi, piga kona hivi, simamisha pale. So tukaenda. So mimi nikaongoza, ilikuwa nakaa pale juu ya gorofa. So nikapiga hodi. So nikajua ndugu akija nitampatia hug. Nilipofungua milango nikaona vile sura yake ilikuwa iko bright, imezima. Kwa nimejitayarisha kumhug. Nikauliza, nikaona atmosphere hakuna mtu anasema kitu, lakini atmosphere imebadilika. Nikaona uso wake umekaa kama mtu amekufa. So nikamwambia tuingie ama? Oh yeah, ingieni. Tukaingia mimi na ule a friend who was usher na ule mwenye kuniambia twende.
Na mkewe akalisema atabaki kwa gari. So tulikuwa watu watatu. Tukakaa chini. Bibi yake akaja akanisalimia na furaha sana. Wewe ule hapa wewe. Lakini ile atmosphere niliona na mzee, nikasikia hapa kitu mambo si mazuri. So tulipokaa na mlango imefungwa, ule ndugu alikuwa ameniita akaanza mambo. Mueti, huyu rafiki yako alikuja kwangu kwa bank, alikuwa anafanya na Bank of Baroda, huyo ametuleta. Akaniambia mtoto wake amekufa. Na niliposikia ndugu mtoto amekufa, alikuwa kazini amepigiwa simu mtoto amekufa. Akaniambia tafadhali nisaidie, mimi nakujua, mimi najua umeokoka, unaenda Deliverance Church, mnaenda pamoja na rafiki yangu Mueti. Mimi nitamuita Mueti, nitakurudishia hiyo pesa. Aliposikia ananitaja, akamwambia nilikuwa nataka ngapi? Akampatia zile pesa zote alikuwa nazo. Akamwambia ndugu, endo malize mambo ya mazishi, ukishatulia na mambo imetulia utaniregeshea pole pole. Sasa mwaka na umepita, hata kunitembelea kunisalimia hakuna. Kamuuliza ati nikaona bibi yake amekunja uso. Atunasema nani alikufa? Mtoto wake. Nikaangalia watoto wake 1 2 3. No. Na kwanza wana afya sana, wanakula ugali kweli kweli na maziwa. Hata bibi yake akauliza mtoto gani, wetu ama mwingine? Aliniambia ni mtoto wake yule wa katikati amekufa. Na wa katikati yuko hapo. Nikaona bibi yake hata amekaa vibaya. Sasa nikamuuliza rafiki yangu fulani, ni nani alikufa? Ndugu hakuweza kujibu. Sasa my friend alikuwa amewaka. Sijui kama ushaomba ulimwengu ifunguke. Wache wengine. Akasema mimi nakuweka kwa gari sasa hivi, nikupeleke kwa bishop wako, nimwambie huyu muombee toba tena, hajaokoka huyu ni mkora kwa kanisa yako. Sasa nika imagine nikibebwa niwe shahidi niende kwa bishop. Nikajaribu kumtuliza. Kuna watu temper ikiruka hata common sense huwa imeenda. Nikajaribu kumwambia brother, shut up Mueti, wewe ndio una entertain mikora kama hii. Hata mimi nika shut up. Atmosphere ilikuwa mbaya. Kutoka hiyo siku urafiki wangu na ule ndugu ukakufa a natural death. Na nashukuru Mungu hakukubali tukutane tena. Manake ningelimwona nakumbuka hiyo uongo. Unajua kuna uongo zingine deadly. Umeua mtoto ndio upate nini? Hela. That brother was saying it is not the money. Hiyo pesa haiwezi kurun my car. It's not the money. It is the principle ya kwamba huyu alikuja in the name of a brother. Na ni uongo mtupu. Brethren, let us remove lies from our lips in Jesus' name. Aliyedanganya asidanganye tena. Brethren, when you speak, let your word be true. Of course kuna wakati wa mchezo, lakini kuna serious issues mtu akikuuliza, give the, na kama hujui useme I don't know. Bwana asifiwe sana. Aliyeiba, manake kabla waokoke walikuwa ni wezi among them. Na hapa hapakosi, kabla uokoke kuna watu walikuwa na vidole zina gamu. Shika hivi. Bwana asifiwe sana. In fact, ni kama nilikuwa nimeona mmoja, sijui kama yuko pande gani. Bwana asifiwe sana. Aliyeiba asiibe tena. You know the reason I'm preaching this way. Hapa tumekuwa na mjengo na kuna chuma zimeenda hapa. Chuma zimeenda. Somebody has stolen those chumas. Na ni mtu ambao ni wa hapa area ambao hata akichukua, manake wacha hizi chuma refu refu. Kuna zile piece zilikuwa pale zilikuwa zinakatwa. Manake nilimpigia fundi wetu simu, kamuuliza chuma zilienda wapi? Na kuna chuma tulikuwa tunataka kupeleka pale Kimuga kwa ile mjengo tunajenga ile kanisa ya Kimuga.
Akasema zile zilikuwa more than 2 feet tumeweka kwa hii ngazi ya hapa hivi, lakini zile zilikuwa ndogo ndogo za 1 foot, 1.5 foot, hizo zinastahili kuwa hapo. Tumetafuta kutoka huku mpaka huku, hakuna chuma hata moja. Imeenda wapi? Imeenda wapi? Where are those pieces of steel? Lazima kuna mtu ameiba akaenda kuuza kama scrap ama ameenda kufanya kazi nao. Hakuna mtu aliniomba chuma, hakuna. Na wale waliniomba mabati imezeeka, zile mabati nzee wanunue, niliwaambia nitauza baada ya tumejenga kule kanisa ya Kimuga, zile zitabaki tutauza. Hata hazikubaki by the way. Bwana asifiwe sana. Somebody is stealing. Kuna mtu anatuibia. Nilishukuru sana wakati huyu jirani yetu alipoweka ile fence yake. Manake all our wheelbarrows ziliibiwa, pakabaki wheelbarrow moja. Moja tuliona what's happening. Wanajua hapa on a normal day kuna watu watatu. Kuna Pastor Mweti, kuna Margaret our secretary, na kuna Paul Nguyo our caretaker. So Margaret na Mweti wakiwa kwa ofisi, wana time wanaangalia Nguyo, Nguyo ndio huyo, Nguyo akiingia ndani ama atoke, wheelbarrow inachukuliwa na mtu mmoja, inatupwa over the fence, na huyo mtu anaingia kwa choo na anaenda. Kule kwingine kuna ule amengojea, anashika, hata ukimwona huwezi mpata. Manake hapa hakuna shortcut ya kuruka. We lost our wheelbarrows namna gani? At least ya mwisho niliona vile naenda. Tukabaki na moja. Huyo mtu alipoweka fence hapo, wizi ya kurukisha vitu hapa ikakoma. Kuna wakati chuma hizi zilikuwa zinakatwa, hizi piece hizi kubwa, hizi chuma kubwa. Kuna jamaa alikuja na akabeba ine. Kuna watu wana nguvu bwana, ine. Lakini uzuri kina nani Moli mwalimuona, wakakimbizana naye mpaka wakajua pale ameenda kuuza, na wakaambia polisi, tukarudishiwa chuma zetu. Now wizi, hizo pieces hazikwenda na mtu wa nje, somebody. And that's why I'm preaching like this. Maandiko inasema aliyeiba asiibe tena. Now nimeweka pause hapo kidogo, naweka pause. Kuna maandiko nataka tusome ndio uelewe kwa nini nahubiri hivi na ukali, so that you may understand. Hebu fungua Biblia yako. Oops, oops, pole pole. Zekaria chapter 5. Zekaria chapter 5. Mimi nitasoma na Kiingereza, lakini kama tunaweza kuweka na hapo kwa nitashukuru. Zekaria chapter 5. Zekaria chapter 5. Zekaria chapter 5. Mstari wa kwanza hadi wa 4. Zekaria chapter 5. Zekaria chapter 5, nataka kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Sikiza vizuri vile anasema, na kama unaweza kuona hii maandiko tufuatane hapa. Then I turned and raised my eyes and saw there a flying scroll. Kitabu kinatembea. And he said to me, what do you see? So I answered, I see a flying scroll. Its length is 20 cubits and its width 10 cubits. Then he said to me, this is the curse. This is the curse. This is the curse that goes out over the face of the whole earth. Every thief shall be expelled according to it, this side of the scroll. And every perjurer, perjurer ni mwongo. Every perjurer shall be expelled according to that side of it. Verse 4. I will send out the curse, says the Lord of hosts. It shall enter the house of the thief and the house of the one who swears falsely by my name. It shall remain in the midst of his house and consume it with its timber and stones. It shall consume that house, its timber and its stones. Unafikiri Mungu anajali na mijengo hii?
No, what is God saying? Yule muongo na yule mwizi, kuna hukumu Mungu ametengeneza. Zekaria aliulizwa, unaona nini? Akasema, ninaona kitabu kinafuruka. Anasema kitabu ni ngozi imeandikwa. Scroll ni ngozi imeandikwa, eh? Imeandikwa upande wa juu na upande wa chini. Na ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa ni 10 times 1.5 ni 15 feet. By 20, by 30. 15 by 30. Kila mahali, hakuna mahali empty, pameandikwa laana. Wewe utalaaniwa, utafanya kazi bila faida, utakuwa ni mtumwa wa watu, watoto wako watakuwa ni bure kabisa. I mean, imeandikwa laana baada ya laana. Alafu ukizungupindua upande mwingine ya muongo, naye muongo, hizi laana zinamfuata. Na inasema hiyo kitabu ya laana ni kitabu ya haina baraka, ni laana tupu. Inakaa hivi ikingoja kuona muongo na mwizi. Haijasema kama ameokoka ama hajaokoka. Inasema muongo na mwizi. Na inatembea, inatembea, inaingia kwa nyumba yake. Na ikiingia haitoki, itakukula, ikukule mpaka ikumalize. Muongo na mwizi. Wacha uongo, manake hiyo laana itaingia kwako. Itakukula wewe, ikule bibi yako, ikule watoto wako na wajukuu wako. Wacha. Manake kila wakati unazungumza uongo, sababu ya kuzungumza uongo, it is to mislead. Ni kumislead watu. You are avoiding the truth. Sisi ni watu wa ukweli. Bwana asifiwe sana. Hiyo laana ya mwizi aliyeiba chuma zetu, aliyeiba chuma zetu, maandiko inasema laana kitabu chake kinakuja, kitaingia kwako. Hiyo shilingi unafikiri utakula ya bure, itachukua hiyo shilingi uliiba, na itachukua yako, na itachukua ya mwanao, na itachukua wajukuu. Utakufa maskini kwa ajili ya wizi. Wachana na wizi. It is very expensive to be a thief. Ndicho maandiko yanasema aliyeiba wacha. Sasa fanya kazi na mikono yako, ukule mambo ya haki. Kidogo, lakini kina haki. Kula ugali na sukuma, ugali wa kusaga tu tu tu, lakini una amani. Ukiingia kwa tumbo unakubariki. Lakini ugali ule wa chef na una hizi inaingia ndani, unaumwa na tumbo. Manake haina baraka. Ni mwewe. Haya. Bwana asifiwe sana. Unajua hapa tulikuwa na ndugu. Huyo ndugu alikuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa na kasauti kingine kororo sana. Alikuwa anapenda kutoa ushuhuda sana. Anasimama na kasauti kingine ka kutoka mbinguni. Mwathani agoocwo. So akapata kasichana brand new hapa. Akawa, mimi nilifurahi sana. Kijana mpole, anapenda Yesu. Na kasichana kajamwaga wanga. I think she was about 20 years hapo hivyo. Nikafurahia kusimamia hiyo harusi, nikaishikanisha. Na watu wakaenda honeymoon. Sasa siku tatu siku nne baada, nasikia simu imepigwa asubuhi. Ni msichana aliyeolewa. Sasa badala ya kuniambia bwana sio pastor, nasikia yii, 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 yii. Naangalia naona ni msichana, lakini sisikii ujumbe, nasikia yii, yii, yii. So nikaweka simu hapo mpaka hii ishe. Nikaona haitaisha, nikasema we ni nini? Si ukuje pastor? Yii, yii. Nikuje wapi? Hey, yii, yii. Ay, ay, ay. Baada ya hii nyingi nikajua ni tupatane, nikamwambia tupatane hapa kanisani. Nitakuja hapo kanisani, kuja hapo lilia hapo tu. So nikakuja nikafikiri pengine ametiwa kofi na ngumi na ndugu. Akasema huyu ndugu nitamsomea kweli kweli.
Unaenda honeymoon, unastahili msichana kusema kweli huyu ni jamaa. Sasa anakuja analia. It's very bad. Hallelujah. Honeymoon inastahili kuwa na honey. Bwana asifiwe sana. So kuja kuuliza msichana fulani ni nini? Ameshikwa. Na nani? Na karau. Yuko wapi? Pale. Pale ni wapi? Unajua kuna watu innocent kweli. So nikamwambia haya, ingia kwa gari twende. So tukaenda mpaka kulikuwa na police station hapa kwa Halal. Hii hapa, hii iko tu hapa hivi chini. So nikapark gari, tukaingia hapo police station. Ala, polisi ananijua. Hey, Pastor Mueti umekuja? Najua umekuja kuona mteja wangu. Nikasema, ala. Akasema kaa hapa hivi. Ay, ay, ay. Kaa hapa hivi. So nakuja kuona fulani. Ndio nakwambia mteja, huyo ni mteja wangu sasa. Inaweza kumuona kidogo. Ndio pastor, ndio pastor. Kaa tu hapa hivi. Kaa. Wewe enda kalilia huko nje. Kama utalia utoke nje kabisa. So msichana akafukuzwa, manake alikuwa ni hii nyingi. So rafiki yangu akafunguliwa akakaa hapo. Nikamuuliza, brother, ni nini? Sasa karao amekaa hapa hivi karibu na mlango, in case akijaribu amdushi. Yuko na kamdushi. So akasema, unajua pastor, kuna mtu nilikuwa nimekopesha pesa. Sasa nikamwambia nikitoka honeymoon zile pesa nilikukopesha nirudishie, ndio niongezee kidogo nifungulie bibi yangu kazi. Sasa nasikiza kwa makini sana. Sasa anakaa wapi? Kerarapon. So nilipo asubuhi hilo nikampigia simu, nimekuja kuchukua pesa, na akaniambia tukutane mahali fulani. Na nilipoenda kweli nikampata. Sasa akaniambia, mimi ukweli ni pesa zako sina, lakini nitakulipa na hii DVD machine. So mimi chukua hii DVD ni ya pesa zako, lakini mwacha nikulipe na hii DVD machine iko hapa na hata remote iko ndani. Hivyo tu. Alafu sasa mimi nilikuwa naenda nayo, huyu polisi akanishika. Alafu si akanishika akasema hii ni ya wizi. Oh, hiyo ni rahisi. Nikamwambia ofisa, manake niko na gari hapa. Sikubali tu tuende na ule amemuuzia ndio tu nini tu akuje andikishe. Akasema ni kweli, ni kweli pastor, nakubali. Hata mimi nakubali. Wacha tuambie inspector. Kwenda kwa inspector anasema, "Hey, Pastor Mueti karibu sana, umetutembelea hapa." Hata ananijua. Akasema, "Hey, inspector ananijua." Ah, nani hakujui mchungaji? Karibu kaa hapa hivi. Ni yule mteja wangu, ita fulani. Muende na mkiwa naye na mbebe bunduki, make sure amekaa katikati. Pastor anapeleka gari akiwa peke yake mbele. Muende. So akaingizwa, mmoja na bunduki upande huu, mmoja ni pistol, ule mwingine ni AK upande huu. Tukaenda Kerarapon. Nikamuuliza ni wapi? Tukaenda site moja, tukaenda site ingine, tukaenda ingine. Ya ile nikamwambia ala, kwani wewe hujui ule alikuuzia pale yuko? Yule ofisa akacheka na madharau. Hey, hey, hey. Nilikuwa najiuliza umelalia ubongo kwa muda gani? Sasa naona umeamka mchungaji, you have begun thinking. Akaniambia turudi, unachezewa game. Tukarudi police station. Akaniambia mchungaji, sikiza. Nikiwa na swali ya Biblia nitakuja kukuuliza. Mimi nimekuwa polisi for more than 30 years. Hii pua yangu naiona hii inanusa wezi. Naweza fanya tu nikasema huyu ni mwizi. Sasa unajua nanyamaza manake. Muulize walikuwa wangapi, na kama nimesimamisha mtu mwingine. Walikuwa kikundi.
Lakini nilimuita yeye peke yake nikamwambia, wewe kijana njoo, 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 njoo. Manake wale wengine walikuwa wananuka vizuri, lakini huyu ananuka mwizi. So ndio nikamlete. Wacha tuende kwa inspector, niwawache hapo. So tukaenda kwa inspector. Bibi yake akajificha polepole, akakuja akakaa karibu. Inspector akamwambia, kijana, manake mchungaji amekuja hapa na mimi nimeokoka. For the sake ya mchungaji nitakusaidia, but on one condition, usijaribu kunidanganya. Niambie ukweli wote, na ukiniambia ukweli wote nitakusaidia. Lakini ukinidanganya, kijana, vile nitakufanya utakuwa unafikiri mimi nina kisasi na wewe. Na by the way, wale nimeangusha na bastola ni wengi, sio peke yako. Sasa niambie kijana, hii DVD ni ya wizi ama sio ya wizi? Ni ya wizi. Nikasikia bibi yake akaambiwa shut up, toka. Akakataa kutoka. Sijui kama ushasikia vitu vingine ni kama baridi, ni kama joto. Hai, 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 hai. Naangalia yule brother utoa kale ka ushuhuda, Mwathani agocwo. Ndio anasema ameiba. Yule inspector akasema very good, we are doing well. Tumeanza vizuri. Sasa kijana, hapa ndani naona remote mbili. Moja ni ya DVD, ingine ni ya television. Hata television umeiba. Iko wapi? Huh? Iko wapi television? Iko pale kiwanjani. Mchungaji, simama. Polisi, weka yeye pingu. Endeni na bunduki, awapeleke pale television ije, iko mlete hapa. So ni mimi huyo nafuata ndugu. Hii kazi ya uchungaji. Tumeenda kwa hii kiwanja ya nini? Ya hii inaitwa nini? Hii kiwanja hii ya veterinary. Tumezunguka, tumezunguka. Yule polisi alikuwa amemshika yule sergeant. Akamwambia, kijana, hebu simama. Sijakula breakfast kwa ajili yako. Lunch hour ni hii imepita kwa ajili yako. Mimi wacha nikwambie vile nitafanya. Mimi si mchungaji. Nitamwambia mchungaji, hebu enda pale. Mimi nitakuweka chuma. Tukiwa na huyu tutasema ulikuwa unatoroka. Na mchungaji ni sauti moja, sisi ni sauti mbili. Na sisi ni maofisa, huyu ni mhubiri. Unafikiri jaji atasikiza nani? Iko wapi hiyo television? Ndio ile pale. Yaani tunapita na mimi sioni, hata polisi hawaoni. Kufanya hivi manyasi, akatoa mzinga wa television. Akaambiwa beba. Imagine ninafuata mwizi na ni ndugu. Mpaka police station. Inspector kaona television. Kasema very good. We are doing very well. We are doing very well. Sasa swali la tatu. Umeibia nani? Umeibia nani? Maanake hii kuna pale imetoka. Ni mtu anaitwa fulani, nipatie namba yake ya simu. Unajua wahenga walisema kikukulacho. Imagine anaibia mtu amemsaidia. Na hata anajua namba yake ya simu anajua. Akapeana namba ya simu. Ofisa akachukua simu. Akapigia hiyo brother. Fulani yeye, wewe ndio unaitwa fulani yeye. Mimi ni inspector fulani, niko hapa Halal kwa hii police post. Hakuna mabaya, hakuna mtu amekufa, lakini ningelipenda ukuje unione. Hakuna ubaya upande wako, kuna kitu tunataka usuluhishe, na tafadhali njoo haraka uwezekanavyo. So tukafukuzwa, tuende tukae nje tukiwa na hihi hihi mpaka mtu akuja. Alipokuja tukaitwa, akaulizwa, hapa kuna mali unajua? Akasema hii ni television yangu na hii DVD hii pia ni yangu. Tunajuaje ni yangu? Ni yako. Hata ukifungua utaona DVD ya Rose Muhando iko hapo hivyo.
Wakati Rose Muhando alikuwa ameanza kuvuma vuma, na kweli ilikuwa ni harusi. Na imefika hapa na hapa namna gani? Tuseme huyu kijana, huyu mtu ameibia, alikuwa ameenda kuhubiri prison, hii ni prison ya industrial area. Na akaona huyu kijana rafiki yetu. Akamwona kijana mdogo akamuuliza, "What are you doing here?" Akamwambia, nilikuwa nafanya kazi nyingine ya mjengo kule Kiambu, vitu vikapotea, nikaambiwa ni sisi tumeiba, tukawekwa ndani. Sasa manake umeokoka, ukitoka hapa ukuje kwangu. Na kweli siku ambao alikuwa anafunguliwa, huyu ndugu alienda akamchukua, akamlete mpaka kwake nyumbani. Bibi yake akampeleka bafu, akaoga, akampatia nguo za bwanake na watoto wake zile zinaweza kumtoshea na viatu, mpaka mtu akakaa kama mtu. Alafu akafukuza watoto wake kwa bedroom moja, akamwambia alale hapo. So bibi akaambiwa akuje. Bibi akaja. Akaambiwa television najua, hii ni yangu. Na imefika hapa na aya sijui. Huyu kijana ndio amechukua. Akamwangalia. Bibi akakunja uso. Akasema lakini ametuambia ukweli, tunataka kumsamehea. Nilimwamuru, nilimwambia mimi nimeokoka, akiniambia ukweli nitamsamehea. Kwa hivyo mama, unaweza kuchukua television yako na DVD. Akasema hapana. Ofisa, huyu mtu lazima ufunge. Usipofunga enda kushtaki. Kama mahubiri ya Mueti asikii bado ni mwizi, funga yeye. Mimi nimefukuza watoto wangu, hii mikono imempikia, nikampatia nguo ya kuvaa na ananiibia, funga yeye. Huyu ni sugu. Hey. Akaharibika mama. Tulikuwa tumesikizana, masikizano yakapotea. Sasa mzee akanyemelea inspector akasema mfunge leo nikazungumza na mama alafu kesho tutakuja. So jamaa akatupwa ndani tena. Nafikiri alienda akamuita sweetie, honey, you know and I love you. Kesho mama akapindua akasema basi na nisimuone Ngong tena. Yule kijana akaambiwa na polisi, siku nitakuona Ngong tena, hatuzungumzi, tutakupata kwa mochari, nisikuone Ngong tena. Nasikia alienda mahali pengine kwa mjengo huko akaiba mbao. Sasa wapendwa, aliyeiba, malizeni, aliyeiba, unajua kuna watu wana mkono kama gamu, unamwambia karibu kwako, ukitoka flash disk imepotea. Unampatia mahali pa kulala, usubuhi ukiamka sandals zimeenda. No, I'm talking manake kuna mmoja alilala kwetu last year. Nimemkaribisha, nilikuwa namsaidia. Ameingia kwangu tukampatia bedroom ya wageni. Amengojea akatuma house help. House help akatoka na sisi tumeenda. Akabeba, sitaki kupita, alibeba vitu vyetu na akaenda nazo kabisa. Ile bag alikuwa amekuja nao ilikuwa karibu ipasuke, ni kubeba. Na ni mtu nimemuita nimsaidie. You know, kuna vitu zinafanya mtu anasikia, mimi ushikwa na kadude kingine hapa kanafanya nizungumze na tongues na sio zile za mbinguni. Zingine za hasira. Bwana asifiwe sana. Unasaidia mtu naye anakuibia. Aliyeiba asifanye nini? Siibe tena. Hizo chuma I'm sure sio mtu wa huku, hawa mabroka huku wamechukua. I'm sure. Hata ukaenda round huku hautapata kachuma hata kamoja. Hapa kuna mwizi. Na mimi I will not bother kujua ni nani. But mimi nakwambia ukweli, the scriptures don't lie. Ya kwamba kitu chote cha wizi hakikuja na haki kina laana. Kina laana. Kina laana. Hiyo ulikuwa unafikiri utapata faida, hiyo faida itapotea, na zile ulipata kwa haki pia zitapotea.
Njia ya kuepuka hiyo laana ni moja peke yake, ni kusimama mbele ya Mungu na kusema, Mungu, unajua ni mimi niliiba. Niliiba, nimekubali nimeiba. Hata kama sitaenda kwa mchungaji nimwambie ni mimi niliiba. Mungu, unajua ni mimi niliiba. Naomba unisamehe na hiyo sitarudia tena. From today sitaiba tena. Hiyo mambo itaisha. Sio ili kutubu kwa mdomo. Unajua kuna katoba kingine tumezoea ya kusema Mungu, hiyo ilikuwa a slip of the hand. Sasa sio tongue, ni hand, eh? Nisamehe. Tena kesho you are doing the same thing. True repentance, true change of mind ni unatubu na usirudie tena. Kama ule mwanamke ambao alishikwa na uzinifu. Yesu alimwangalia akamwambia, hata mimi sikuhukumu. Nenda na usifanye hivyo tena. Tena. Tusimameni wapendwa. Wewe ulionidanganya, sawa. Wewe umeiba chuma zetu, sawa. Utadeal na mwenye hizo chuma unless you repent. Bwana asifiwe sana. Nataka tuchukue muda mfupi wa kuomba. Na wewe jichunge na vitu visivyo na haki. Kitu na shuku ni cha kuiba, usinunue. Kama hizi simu zinauzwa second hand, usinunue. Hata kama ulikuwa unataka smartphone na you cannot afford a smartphone, usinunue smartphone second hand. Kama huna, nunua kamulika mwizi. Siku ya Mungu itafika akupatie pesa ununue smartphone. Hizo za kupewa second hand usinunue, zinaweza kuletea taabu kubwa. Bwana asifiwe sana. Television second hand, na huyu mtu humjui na haujaiona kwake, usichukue, usinunue. Omba Mungu atakupatia 11,000, zimeshuka bei kabisa. 11,000 utanunua hapa kwa Carrefour. Nasikia Carrefour, lakini mimi naitaga Carrefour. Bwana asifiwe sana. Wewe bwana unafanya biashara, usiweke sukari maji ndio kilo ianguke. Wacha kudanganya. Sasa mnaanza kuniangalia vibaya. Si unaona kwa gazeti za sasa inasema hii simiti tunanunua imepunguzwa 7 kilos. Kila mfuko unatolewa 7 kilos. Kila mfuko 7 kilos. Alafu unaongezwa hii dust. Huyu anafanya hivyo ni mwizi. That is stealing. Manake nikinunua simiti I'm buying by faith ya kwamba ni 50 kilos. Na wewe umepunguza 7 kilos. Bwana asifiwe sana. Wewe kama Mkristo, make sure that the business you are running ina ukweli. Usidanganye watu. Manake hiyo unachukua kwa udanganyifu itakula zako. Twende mbele ya Bwana. Let's just worship the Lord. Father, we thank you. Father, we bless you. Father, we worship you. Father, we adore you, Jehovah. We thank you for your goodness. We thank you for your loving kindness. We thank you for your grace and favor upon our lives. Lord, we worship you. Lord, we adore you, Jehovah. Lord, we lift up your holy name. Asante Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu. Asante Mungu Baba. Asante Mungu ishie milele. I want to thank you for the children of God. We pray, Father, for holiness. We pray, Father, for sanctification. Pray for righteousness in our midst, O God. In the name of Jesus. Pray for holiness. Pray for holiness, O God, in the name of Jesus. Yes, help us to live righteous lives in the name of Jesus. Help us to speak the truth. Help us to walk in the truth. Help us to live in righteousness, that we shall not steal from people. We shall live righteous lives, O God, in the name of Jesus. We thank you. We bless you, Lord. We worship you, Father, in the name of Jesus. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ya kwamba neno lako linatunyorosha pale tunaenda kombo.
Naomba Mwenyezi Mungu ya kwamba huu mwaka tunakuja mwaka mpya, ndimi zetu zikazungumze ukweli. Manake wewe ni Mungu wa ukweli, na anayekaa ndani yetu ni Roho wa ukweli. Maulimi zetu zikazungumze ukweli kila wakati. Ondoa uongo na huo roho wa uongo katika ndimi zetu na mioyo yetu, tukaweze kuzungumza ukweli. Kama kuna yeyote hapa ambao wamekuwa kila vitu vya wenyewe kwa wizi, kuchukua vitu vya wenyewe kwa wizi, naomba Mwenyezi Mungu tusaidie ya kwamba tutakoma wizi, na Bwana tutakula ile jasho yetu, vitu vya haki wala sio za wizi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na sasa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Ambia mwenzako, najua umesikia. Mwambie najua umesikia na kuna mabadiliko.